Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na tupo ukingoni mwa mwaka 2021. Mwaka 2021 ulitikisa nchi kwa matukio makubwa ya vifo vya watu maarufu. Ulikuwa mwaka mgumu wenye machungu na maumivu yaliyojeruhi moyo na hisia za Watanzania wengi. Ni mwaka ulioondoka na watu wengi maarufu katika nyanja na tasnia mbalimbali. Siasa ilitikiswa kwa kishindo kikubwa kwa kuondokewa na vigogo na viongozi wengi wenye majina makubwa na uzani mzito. Uhondo Online TV tunakuletea orodha ya baadhi ya majina makubwa yaliyoondoka mwaka 2021. Mwaka ulianza kwa machungu ya kuondoka na nguli wa siasa za Zanzibar, hayati Maalim Seif Sharifu Hamadi. Kifo hiki kilishtua na kuacha maumivu makali kwa Watanzania wengi, hususan wale wa visiwa vya karafuu Zanzibar. Maalim Seif ana mengi katika siasa za Zanzibar. Historia ya mapito yake kwenye ulingo wa siasa imejaa mengi ya kusimulia. Mwezi mmoja baada ya kifo cha Maalim Seif Sharifu Hamadi, yani Machi 17 mwaka 2021, nchi na dunia nzima ilisimama kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akiwa rais wa kwanza katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufia madarakani. Kifo cha Dr. Magufuli kilikondesha nchi, upepo ulikoma, ardhi ilinyamaza, nyasi na mimea yote ilitulia. Hakika msiba huu ulikuwa gumzo, kazi ya Mungu ikatimia, mapenzi yake yakatamalaki. Vifo vingine vilivyotikisa mwaka 2021 ni kama ifuatavyo: aliyekuwa mbunge wa viti maalum Martha Umbulla, aliyekuwa mbunge wa Muhambwe Mhandisi Atashasta Nditiye, aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa JKT, na mbunge wa Ushetu Mhandisi Elias Kwandikwa. Wengine ni aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mhandisi John Kijazi, aliyekuwa mhandisi maarufu Patrick Mfugale, pia aliyekuwa naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Olenasha. Wengine ni aliyekuwa waziri wa fedha Bazili Pesambili Mramba, mwanazuoni na msomi nguli wa sayansi ya siasa, political science, Profesa Mwesiga Baregu. Wapo pia aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu. Wapo pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Elisha Mghwira. Kwa upande wa tasnia ya habari, Muhsin Mambo, Vedatus Msungu Flying Journalist na wengine. Mtazamaji, orodha ni ndefu. Hapa tumeonesha ni kwa namna gani mwaka 2021 umeacha maumivu makali kwa Watanzania kwa kuondoka na viongozi wengi nguli. Uhondo Online TV inatambua pia maumivu makali yaliyomo mioyoni mwa Watanzania wote waliondokewa na ndugu zao, na kwamba tunawapa pole. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amen. Na kutakia mtazamaji heri ya mwaka mpya, mwaka 2022. Mimi naitwa Fadhili Komba. Imeandaliwa na kuandikwa na Brighton Masaru. Imesomwa nami Fadhili Komba.